Ndio. Samahani ndugu yangu, nitakupigia baada ya dakika 5. Kwanza nianze na kushukuru na kupongeza sana kijana.
Asante sana daktari.
Ni vijana wachache sana wana moyo kama wako na uwezo wa kujitolea kuuza figo. Umesaidia maisha ya tajiri mmoja mkubwa sana.
Niseme asante daktari kwa kunilipa vizuri.
Ndio.
Nilitamani ningekuwa na figo tatu. Moja nikupe kama bonus. Maana ishakuwa dili hili.
Sawa kijana, ila kuna vitu vya kuzingatia unavyoenda kuitumia hiyo pesa yako.
Daktari, nipe wazifa wangu. Sema bilionea anayeenda kula mamilioni yake.
Sawa sawa kijana.
Ndiyo dokta, kwa sababu nishakuwa mtu mwenye pesa sasa.
Kijana na vituko.
Ndiyo dokta. Niambie.
Kuna vitu unatakiwa usitumie, kwa mfano utumiaji wa pombe, kutumia soda. Wewe dili na matunda tu kama tumbili.
Pombe bye bye.
Pia unatakiwa kutembea na mwanamke mmoja tu ndani ya mwaka. Ukizidisha hapo utakuwa umeenda. Yaani shwa.
Dokta, nitawezaje kutumia pesa yangu?
Kijana, sema bilionea, utawezaje kutumia mamilioni yako? Utaenda kutumia peponi.
Dokta, umeniponza.
Na hii ya mwisho nakupa tahadhari. Ifikapo 2025 hatutakuwepo na wewe. Yaani utoboi.
Dokta, nirudishie figo yangu.
Kabuli kanyaka kama mbao rafiki yangu. Labda nikurudishie figo ya panya.
Dokta, unasemaje?
Punguza jazba, nitakufunua mshono.